Kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo la Magharibi mwa Tanzania limeamua kununua shule ya sekondari ya wavulana iliyoko mjini Chato mkoani Geita inayofahamika kwa jina Emau, iliyokuwa inamilikiwa na ndugu Onesmo Nyaruba. Mnamo tarehe 29 Julai 2018, uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania na Jimbo Dogo la Magharibi mwa Tanzania ulifanya ziara kwenye eneo husika kuona mazingira na majengo ya shule hiyo. Mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, baada ya kutembelea shule hiyo akaeleza yafuatayo.
Tunamshukuru Mungu sana ambaye kwa tarehe ya leo ameturuhusu uongozi wa Union na wa Conference kuweza kupita tukitokea Bukoba hapa Chato kwa ajili ya kuiona shule hii ambayo jimbo la Magharibi mwa Tanzania wanataka kuinunua ili ipate kuwa shule yao ya sekondari. Tunamshukuru Mungu ambaye yeye hufanya kila jambo kwa wakati wake, kwa jinsi ambavyo alimgusa rafiki yetu Onesmo Nyaruba na akaweza kuwasiliana na uongozi wa conference hiyo kuwafahamisha kwamba angetamani kuwauzia watu wa conference shule yake hii, na ni shule nzuri. Tumetembea, tumezunguka mpaka kule nyuma, tumeona majengo na tumevutiwa, hasa mimi binafsi nimevutiwa jinsi ambavyo majengo yamejengwa kwa viwango na material mengi yametoka Afrika ya Kusini inavyoonyesha, lakini hata mafundi waliojenga wamejenga kwa viwango, na hii inatusaidia kuona kwamba conference itakaponunua shule hii wataweza kuto kurudia rudia ujenzi tena. Majengo yaliyojengwa tayari yamekamilika, na hivyo kitakachofuata ni kuongeza tu majengo mengine. Eneo pia ni kubwa, eka 29 sio kitu kidogo. Kwa hivyo hawatalia kwamba hawana eneo la kutosha. Badala yake ni kumlilia tu Mungu ili awawezeshe wajenge, wajenge, wajenge mpaka eneo lote likamilike. Huenda niseme ya kwamba ndugu Onesmo Nyaruba alipokuwa ameanza mradi huu wa ujenzi wa shule hii, sio kweli kwamba alikuwa na fedha nyingi zilizolimbikizana na hivyo angezimwaga tu mara moja na ujenzi ungeisha. Vinginevyo tungekuwa tumeona majengo mengi sana kuliko haya tuliyoyaona. Lakini kimoja ambacho kilijitokeza ni kwamba alikuwa ana imani kwamba mipango aliyonayo Mungu, kwa sababu ni Mungu anayependa watu wenye njozi, Mungu angembariki, angemfungulia milango na madirisha ya mibaraka ili ajenge zaidi ya yale ama yale majengo yanayoonekana. Uzuri ni kwamba alikuwa na njozi kubwa. Ukianza kuisoma na kuelewa master plan yake ilikuwa bado sana inaendelea. Na hivyo nipende kusema kwamba viongozi wa conference hii, ikiwa kuna kitu kimoja watakifanya kitakachomletea Mungu sifa na utukufu, ni pale ambako watatimiza njozi zote alizokuwa nazo aliyekuwa mkurugenzi wa shule ama mwenye shule, na matokeo yake hata shule hii itaonekana kwamba imefikia katika yale matazamio yaliyokuwepo. Si ndio maana nikakazia kwamba ikiwa ndugu Nyaruba alikuwa na mpango na malengo ya kufanya ujenzi mkubwa, master plan yenye kufanya shule ibadilike. Tena basi alikuwa anasema kwamba alitamani iwe shule ya ufundi, nikamsikia hata akisema angetamani iwe high school. Sasa kama conference itashindwa kufikia hayo malengo na kuzidi, tafsiri yake ni moja tu: Mungu wa Nyaruba ni mkubwa kuliko Mungu wa conference. Kwa hivyo ni ombi langu basi ya kwamba Mungu awasaidie watu wa Western Tanzania Conference baada ya kuichukua hii shule, lakini waiendeleze hadi ifikie katika yale makusudio aliyokuwa nayo aliyeitoa kwao. Lakini la pili, waende hata mbali zaidi. Ni lengo letu ya kwamba Union itashirikiana nao kwa sababu conference iko chini ya Union ama ziko pamoja na Union kuhakikisha njozi hizi zinakamilika. Huenda nikamilishe kwa kusema tunamwombea sana ndugu Onesmo Nyaruba Kwamba Mungu aliyempatia moyo wa ukarimu wa namna hii, mimi naita ni moyo wa ukarimu. Unajua kuuza ni kitu kimoja, kuuza kwa bei ambayo inawezekana jimbo kutimiza ama kufikia ni jambo lingine. Kwa hivyo mimi nauhesabu ni moyo wa ukarimu alioonyesha ndugu Onesmo Nyaruba, na ni maombi yangu ya dhati ya kwamba Mungu aendelee kumbariki. Moja, shughuli zake zote zifanikiwe, abariki na familia yake, na mwisho ionekane ya kwamba kulitanguliza kanisa huwa inalipa na huwa Mungu anajua kubariki.
Awali jimbo hili halikuwa na shule ya sekondari, hivyo kanisa kupitia kamati kuu likaona umuhimu wa kuwa na shule ya sekondari. Kwa sasa jimbo hili linamiliki shule ya msingi iitwayo Alpha ambayo iko mjini Kigoma. Mwenyekiti wa jimbo hili la Magharibi mwa Tanzania, Mchungaji Bernard Mambwe, anaeleza.
Imekuwa ni wakati mzuri kwa Western Tanzania Conference. Tunamiliki shule ya msingi inaitwa Alpha Adventist Primary School. Mwaka huu wanamaliza darasa la 7, mwezi wa 9 wanaandika mtihani. Tumekuwa na maswali yanayoulizwa na wazazi ambao na watoto baada ya kuona malezi walioyapata miaka 7, wengine hata miaka zaidi ya 7, kwa sababu tulianza na chekechea. Wanatuuliza kwamba tukimaliza hawa watoto tunawapeleka sekondari iko wapi? Sasa sisi pale ofisini tukateua siku moja japo katika juma, siku ya Jumanne, tunaombea miradi ya conference. Moja ya miradi ni kwamba Mungu atufungulie njia tupate sekondari mahala ambako tutaendeleza uinjilisti hawa watoto tulioanza tangu mwanzoni katika shule ya msingi. Katika maombi hayo, tulipokuwa tumefika mwezi wa 6, kwa namna pekee tukapokea simu kutoka kwa mkurugenzi Onesmo Nyaruba ambaye ni mkurugenzi wa shule za Emau, akitaja kwamba nina sekondari mojawapo nayo yatayarisha kwa ajili ya wavulana, nataka mimi niigawe kwa kanisa kwa gharama ndogo. Nasi tukasema haya ni majibu ya Mungu, maana ilikuwa hatukuenda nyumba kwa nyumba, shule kwa shule, je, unauza huuzi? Lakini yeye mwenyewe kwa hiari yake akatupigia simu. Sisi tukaamini kwamba Mungu amezungumza naye baada ya kuwa tumeomba. Kwa hiyo hilo ni ombi la conference kwa ajili ya kupata sekondari. Tulipokuwa tumepokea habari hiyo, ilibidi tulete tume kuja kuangalia na kutathmini namna ya kuzungumza pia na mwenye shule jinsi ambavyo tunaweza kuipata hii shule. Baada ya kupokea ripoti hiyo, kamati kuu ya katikati ya mwaka iliyoketi mwezi wa 6 tuliinuia kwa wakati mmoja au kwa kauli moja kwamba shule hii tutaichukua. Lakini basi kwa kuwa kuna gharama za kulipa kwa ajili ya huyu ambaye ametokeza hii njozi, ilibidi tuweke kamati ambayo itatupatia njia za kuweza kupatia gharama hizi. Conference yetu ina waumini wanaopata 74,000. Sasa tukaona katika michango hii, hata ingekuwa katika umoja wetu, kila mmoja hata kilipa shilingi 30,000 kwenda juu, utaona tu kwamba washiriki 30,000 peke yake wanamaliza malipo ya shule hii ambayo tunainunua. Lakini kwa sababu tuko zaidi ya hapo, ni jambo tu la kuwa na umoja na kwamba tukilipokea hili jambo kwa moyo uelekevu, kamati kuu ilichokielekeza, tukalipa hii gharama, tunamaliza malipo hayo, na mwenye shule amekubali kwamba inapofika mwezi wa 9, ikiwa tumeshamlipa malipo ya awamu ambayo ni milioni 200, baada ya hapo tunaanza kutangaza shule, tunaanza kusajili watoto, ili Januari tuanze kusajili watoto wawe wakisoma hapa, huku tunaendelea kulipa, na ametukubalia tumlipe kwa awamu 3, na tukiweza hata awamu moja yeye atapokea, awamu 2 tutakuwa tumemaliza. Kwa hivyo tunatoa wito kwa kila muumini, kwa kila mpenda maendeleo, tuungane mkono, tuchange hii fedha tuimalize. Na tumeshaanza baadhi ya mitaa kuchangia shule hii. Mwitikio ni mzuri sana. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 tuna mitaa zaidi ya 30 ambayo tutakuwa tunafanya changizo kwa ajili ya ununuzi wa shule hii. Alafu awamu nyingine ni mwezi wa 9 tarehe 1 tutakuwa tumekava conference nzima. Lakini basi kwa sababu ni jambo ambalo limekuja likihitaji tuweze kulikamilisha mapema, tunaendelea kuomba wanaotutakia mema, iwe ni union, iwe ni mtu mmoja mmoja, iwe ni union ile nyingine ya kusini, tushirikiane Ili tupate kituo hiki cha uinjilisti. Tulikuwa tunaendelea kusononeka katika union hii na union ile ya kusini, katika conference zote zilizomo katika nchi yetu. Ni conference yetu pekee tu, Western Tanzania Conference, ambao hatukuwa na kituo cha sekondari. Kwingine kote wanazo sekondari. Utazungumza habari ya Netiko, kuna sekondari ziko kadhaa. Utazungumza South Nyanza ziko kadhaa. Utazungumzia Mara ziko kadhaa. Hata huko kusini utazungumzia habari ya Seki wana sekondari. Utazungumza habari ya kule kusini kabisa kule Mbeya wana sekondari. Sisi tu ndio tulikuwa tumebakia hatuna sekondari hata moja. Na sisi uinjilisti unatuhitaji kwa ajili ya kuweza kueneza injili. Kwa hivyo kwa kupata kituo hiki nasi tutakuwa tumeunga mkono, tena sio kanisa tu, tutakuwa tumeunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kufuta ujinga, ili kusudi tupate taifa lenye weledi, taifa ambalo litakuwa na watu waliofundishwa kuwa na maadili mema, na kazi ya Mungu ipate kusonga mbele na taifa kwa ujumla lisonge mbele. Nawashukuru sana, karibuni tuungane tuweze kukomboa hii shule ili tuweze kupata kituo cha uinjilisti.
Hata hivyo, ndugu Onesmo Nyaruba, mmiliki na mkurugenzi wa shule za Emau, naye anaeleza hisia zake.
Ninamiliki shule tatu, shule ya msingi, shule ya wasichana ya sekondari na shule ya wavulana sekondari. Nimeamua kwa hiari yangu na nikiwa na akili timamu kulipatia kanisa hii shule moja ya boys ili tushirikiane wote katika kusukuma gurudumu hili la kueneza uinjilisti katika maeneo ya hapa nchini kwetu. Lengo la kujenga shule, nilijenga shule nikiwa na mission moja tu kwa ajili ya uinjilisti, sikujenga kwa ajili ya biashara. Na ndiyo maana nimeamua kulipatia kanisa kwa kulipa kwa awamu na kidogo kidogo ili waweze kukamilisha na conference iweze kumiliki shule. Limekuwa likinisikitisha sana hili jambo na kuniuma mara kwa mara kuona watu binafsi tunamiliki shule wakati conference yetu kama kanisa letu la conference zima halina shule ya sekondari hata moja. Kwa hiyo nikafikiria kwa nini mimi kuwa na sekondari mbili? Ni heri conference na wao wawe na sekondari moja ili kuendeleza uinjilisti katika maeneo haya ya Chato. Wengine mnaweza msifahamu vizuri kwamba Chato iko wapi. Chato iko mkoa wa Geita, lakini ni eneo ambalo pia limetoa mkuu wa nchi hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli. Eneo hili ni eneo la mjini, ni eneo ambalo liko barabara kuu highway kutoka Mwanza kwenda Kampala. Kwa hiyo nimefikiria conference wakimiliki shule itakuwa ni mchango mkubwa kwa kanisa pia.
Mchungaji Peter Christopher wa mtaa wa Chato Mission anasema kwa niaba ya washiriki wa mtaa huo na wachungaji wa mitaa jirani watashiriki kwa hali na mali katika ununuzi na uendelezaji wa mradi huo.
Kwa namna hiyo basi, mimi kama mchungaji wa mtaa huu, kwa niaba ya washiriki wote pamoja na wachungaji tunaochunga katika maeneo haya, tunapenda kutoa tamko kwa moyo wa dhati ya kwamba tuko tayari, tumepokea mradi huu kwa namna ya pekee sana na tunayo furaha kubwa. Tutashirikiana na conference yetu pamoja na mitaa mingine yote na wadau mbalimbali na union yetu kuhakikisha shule yetu hii ya Emau imemilikiwa na kanisa. Tutakuwa tayari kuchangia michango yetu ya kifedha, tutachangia pia michango yetu ya nguvu. Ninajua ya kwamba katika eneo letu hili kutahitajika nguvu kazi kwa ajili ya kukamilisha majengo yaliyosalia. Kwa namna hiyo, ninaamini kwamba kwa umoja wetu kama washiriki wa eneo hili na wachungaji katika eneo hili, tutaunga mkono pia kwa nguvu zetu, na washiriki wetu wote wako tayari kwa ajili ya kuchangia nguvu zao kuhakikisha kwamba majengo yetu haya yananunuliwa na conference, lakini pia yanakamilika kwa viwango vinavyohitajika. Na kwa namna hiyo tutashirikiana pamoja kuanzia mwanzo huu wa ununuzi wa shule hii. Sisi tutaungana kwa pamoja kwa nguvu zetu, kwa mali zetu, kwa hali na mali, ili shule hii iweze kupatikana.
Nikiripoti kutoka hapa mjini Chato mkoani Geita, naitwa Abel Sebastian Kinyongo.